Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Amebarikiwa, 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 amebarikiwa.
Sana. Tuwapigie watoto hawa makofi mengi. Wao walikuwa ni namba 7, sasa namba 6 ndio wanaingia. Waliona namba 6 wanazubazuba, wakaamua kuchukua nafasi. Kwaya Moyo, tafadhali, kutoka KKKT Manundu Korogwe, karibuni. Tunaomba kwaya inayofuata waanze kujipanga.
Yes. Hallelujah.
Nyota ya Yesu toka Maramba, mwanze kujipanga kwenye nafasi yenu.
Hallelujah.
Naam, msikilizaji wa Utume FM Radio, bado ni mwendelezo wa tamasha hili la siku ya CCT, ambapo hivi sasa ni kwaya mbalimbali zinaimba katika tamasha hili.
Oh, hallelujah.
Tanzania ni kisiwa cha amani, mataifa yote wanajua jambo hilo. Imekuwa paradiso ndogo duniani, wenye shida kwa nchi zao wamepata kimbilio. E Mungu abariki viongozi Tanzania, wape hekima na busara ya kuongoza. Mbariki rais wetu na makamu wake, wape uwezo na mamlaka kuongoza vema. Mbariki waziri mkuu na baraza lote, wawezeshe kutatua kero.
Rasilimali nyingi zinapatikana. E Mungu umeipendelea Tanzania, rasilimali nyingi zinapatikana. Mlima mrefu zaidi Afrika uko Tanzania, Kilimanjaro fahari ya taifa. Bahari, mito, mabwawa, mabonde, pia maporomoko, chemchem na mbuga za wanyama, madini na vito vyenye thamani kubwa twajivunia. Tanzanite iko Tanzania pekee. E Mungu, e Mungu, e Mungu, ibariki Tanzania.
Tangu kale tuliaminishwa Tanzania ni nchi masikini, na hatuwezi kufanya lolote bila kupewa misaada. Ni wakati sasa tukatae na tufute maneno hayo. Tanzania siyo masikini, Tanzania ni nchi tajiri. Mungu atupe macho ya ndani tuone utajiri tulio nao. Tukatae umasikini na tukiri utajiri. Hey!
Tanzania siyo nchi masikini.
Tumekataa,
Tanzania sisi ni matajiri.
wo tunakiri leo.
Tanzania siyo nchi masikini.
Tumekataa,
Tanzania sisi ni matajiri. Tunafuta, tunakataa neno umasikini. Tunakiri, tunaamini sisi ni matajiri. Tunafuta, tunakataa neno umasikini. Tunakiri, tunaamini sisi ni matajiri.
tunakuomba utusikie Baba, maombi yetu ewe Mungu, tuepushe na majanga, magonjwa ya milipuko. Tunakuomba uiponye nchi yetu, ubariki muungano, uzidi utengemano. Tunakuomba usiwepo utengano.
Asante sana wenyeji wetu kwaya ya Moyo. Karibuni waimbaji Nyota ya Yesu kutoka Maramba Anglican. Nyota ya Yesu kutoka Maramba Anglican. Na hiyo ndio kwaya yetu ya 8. Karibuni sana.
Akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu juu ya uso wa nchi, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu juu ya uso wa nchi, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndiyo maana akaumba vitu vyote kwanza, alivyoona vyote ni vema, akatupa tutawale. Ndiyo maana akaumba vitu vyote kwanza, alivyoona vyote ni vema, akatupa tutawale. Le, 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 le.
Sasa twawezaje kupanda mbegu katika nchi kame, wakati mwanadamu wewe umeharibu uumbaji wa Mungu, umekata miti ovyo, umechoma misitu ovyo. Mabadiliko nayo ya tabia ya nchi, mvua nazo hazinyeshi kwa majira yake. Mabadiliko nayo ya tabia ya nchi, mvua nazo hazinyeshi kwa majira yake.
Mama we, baba we, tuyatunze mazingira, tusikate miti ovyo, tusichome misitu ovyo.
Tutasema Mungu hatupendi, kumbe hatujipendi wenyewe. Tutasema tumelogwa, kumbe tumejiloga wenyewe. Tutasema Mungu hatupendi, kumbe hatujipendi wenyewe. Tutasema tumelogwa, kumbe tumejiroga wenyewe. Tuyatunze mazingira yetu ili nayo yatutunze na sisi. Tuhifadhi misitu yetu ili nayo itutunze na sisi.
Na sisi tuyatunze mazingira yetu ili nayo yatutunze. Na sisi tuhifadhi misitu yetu ili nayo itutunze. Na sisi tuvitunze vyanzo vya maji ili navyo vitutunze. Na sisi.
Haya, asanteni sana Nyota ya Yesu kutoka Maramba Anglican. Sasa ni kwaya yetu namba 9, kwaya ya Safina kutoka KKKT Pongwe, Tanga. Kwaya ya Safina kutoka KKKT Pongwe, Tanga. Karibuni.
Hallelujah.
Asante. Naomba kuwakumbusha tu kwamba kila kwaya tunapoipa nafasi waimbe, na tuliposema wimbo mmoja hatuna maana tuchague nyimbo ndefu, yani mbili katika mmoja. Tukisema wimbo mmoja ni mmoja, msichague zile ndefu sana. Kwaya Safina, karibuni.
Shangwe na zivume duniani kote, atukuzwe Yesu, mfalme wa utukufu. Dunia ishangilie, nchi ijae sifa, watu wote tumsifu Bwana wa mabwana.
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana,
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna kama yeye.
yeye ni Bwana, Bwana wa mabwana, yeye ni Bwana,
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna kama yeye. Afrika yote, Amerika yote, Tanzania yote, tuseme Yesu ni Bwana. Afrika yote, Amerika yote, Tanzania yote, tuseme Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Bwana wa mabwana, Yesu ni Bwana,
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Yesu ni Bwana, sijapata ona, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Bwana anashangaza sana, ameiumba dunia na kuisimamisha bila nguzo yoyote, bila nguzo yoyote.
Wewe Bwana
Bwana unashangaza sana, Bwana unashangaza sana, umeiumba dunia na kuisimamisha bila nguzo yoyote, bila nguzo yoyote.
Wewe Bwana Yesu,
Bwana unashangaza sana, Bwana unashangaza sana, umeiumba dunia na kuisimamisha bila nguzo yoyote, bila nguzo yoyote.
wewe Bwana umeiumba bila nguzo. Come on, dance for the Lord. Vigelegele kwa Yesu. Wapi vigelegele? Atukuzwe Yesu, mfalme wa utukufu. Atukuzwe Yesu, Bwana wa mabwana. Kila kabila wanakuita kwa jina lako, Mungu wangu. Kila kabila wanakuita kwa jina lako, Ebeneza. Umeitwa Ruwa Yesu, umeitwa Seba Baba, wanakuita Mulungu Yawe, umeitwa Kyala Yesu. Kwenye kiti cha enzi wanasifu jina lako, Mungu wangu. Wenye uhai wanne wanapaza sauti zao wakisema wastahili.
Wastahili kupewa sifa, wastahili kuabudiwa, wastahili kuheshimiwa, wastahili kuinuliwa.
Hey Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili kuheshimiwa, oh, wastahili kuinuliwa. Hakuna,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe,
Wewe ni mwanzo tena ni mwisho.
hakuna kama wewe,
Jina lako ndiko ambaye niko.
hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe,
Oh, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
1, 2, 1, dance for the Lord. Vigelegele tena. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe,
Wewe ni mwanzo tena ni mwisho,
hakuna kama wewe,
unafufua vile vilivyolala.
hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe,
Pige makofi. Niombe wale wanao control vyombo pale mtusaidie kidogo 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 kupunguza, ili tusije tukaondoka hapa masikio yamepata shida. Sasa kwaya inayofuata ni kwaya ya Maranatha kutoka Anglican Korogwe. Karibuni sana. Kama na wao watatumia vyombo, tafadhali wataalamu wekeni vyombo vizuri. Wekeni vyombo vizuri vinavyoleta usikivu wenye amani.
Vema kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza, ndugu wakae pamoja na umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, ni kama mafuta mazuri ya kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Haleluya. Umoja ni pendo alilotuombea Yesu kwa Baba, wawe na umoja kama mimi nilivyo nawe. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, tena umoja ni ushindi. Sote watoto wa baba mmoja, japo twaishi nyumba tofauti, tupendane, tushirikiane, tupendane, tusaidiane, tuwe na umoja.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, ni Mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndipo Bwana alipoamuru baraka na uzima hata milele. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndipo Bwana alipoamuru baraka na uzima hata milele.
Haleluya.
Wakipatana vema na wakipendana, upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani, na amani. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani, na amani.
Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndipo Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele.
Tuwashangilie tena waimbaji wetu hao, kwaya Maranatha kutoka Korogwe Anglican. Karibuni kwaya vijana KKKT Korogwe. Na hiyo ni kwaya yetu ya 11. Kwaya ya 11, tunaendelea kusonga mbele. Zimebaki kwaya chache, tutamaliza. Tafadhali tumieni muda vizuri, ukipewa nafasi itumie, okoa wakati.
Kwaya vijana KKKT Manundu Korogwe, karibuni.
Hallelujah.
Moyoni mwangu mimi nimeliweka neno lako Mungu, hilo neno lako linisaidie nisikutende dhambi. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee. Bwana nitie nguvu niweze kuitii sheria yako daima. Jinsi gani kijana safisha njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno lako Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu ni taa.
Bwana unifadhili mimi sawa na ahadi zako Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike milele Baba. Hilo neno lako ndiyo ngao yangu ya maisha yangu, maana kuna la kukimbilia akaibika. Na mimi naja kwako unirehemu sawa na ahadi zako Baba.
Moyoni mwangu mimi nimeliweka neno lako Mungu, hilo neno lako linisaidie nisikutende dhambi. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee. Bwana nitie nguvu niweze kuitii sheria yako daima. Jinsi gani kijana safisha njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno lako Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu ni taa.
Fungu langu unifadhili sawa na ahadi zako.
Unifadhili mimi sawa na ahadi zako, na mimi unirehemu Baba sawa na ahadi zako Baba. Neno
Neno lako Bwana ni taa na mwanga miguuni pangu. E Bwana niwe fungu langu, unifadhili sawa na ahadi zako.
Unifadhili mimi sawa na ahadi zako, na mimi unirehemu Baba sawa na ahadi zako Yahweh.
Asanteni sana kwaya vijana, tuwashangilie tena. Inafuata kwaya ya Kristo Mfalme kutoka Handeni Anglican. Karibuni sana.
Na msikilizaji wa Utume FM Radio, bado ni matangazo ya moja kwa moja ya siku hii ya leo, siku ya CCT, ambapo kimkoa basi yanafanyika katika usharika huu wa Korogwe, jimbo la Tambarare, na yamekusanyika makanisa mbalimbali msikilizaji, ambayo yapo katika umoja huu, ikiwemo msikilizaji kanisa la KKKT, Anglikana, Moravian Baptist, Mennonite, lakini pia African Highland Church ambayo yapo kwa siku ya leo hapa. Na kama ulivyoweza kusikia msikilizaji, Utume FM Radio, kwaya mbalimbali zikiweza kuimba na bado zinaendelea kuimba, na sasa hivi ni kwaya ya Kristo Mfalme ambayo inakwenda kuimba.
Asanteni sana kwaya ya Kristo Mfalme kutoka Handeni, Mungu awabariki. Tunakaribisha kwaya kutoka Muheza KKKT.
Handeni, usharika wa Handeni, karibuni sana.
Asante sana. Kwaya kama hizo zikiimba huambiwi ushangilie, unashangilia mwenyewe. Wale wachungaji wanaotaka kwaya kama hiyo ifike usharikani kwake, wasiliana na baba mkuu wa jimbo Mchungaji Ngoda, na amesimama kupokea maombi. Amesimama kupokea maombi ya mwaliko. Asante sana, tunawakaribisha kwaya ya Calvary kutoka Anglican Korogwe. Tunakaribia mwisho, tunakaribia mwisho. Tumebakisha kwaya mbili tu au moja. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu. Karibuni Calvary kutoka Anglican Korogwe.
Yes. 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 Hallelujah. Yes.
Hello, hello.
Tazama ilivyo vema yapendeza, ndugu wakutana kwa pamoja, wakiketi kwa amani kusikia maneno ya Mungu. Ni kama mafuta yashukavyo ndevuni mwa Haruni. Tazama ilivyo vema yapendeza, ndugu wakutana kwa pamoja, wakiketi kwa amani kusikia maneno ya Mungu. Ni kama mafuta yashukavyo ndevuni mwa Haruni. Nyumbani, nyumbani mwa Bwana, mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Nyumbani, nyumbani mwa Bwana, mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Pia utakasa miili yetu na roho zetu, pia utakasa miili yetu na roho zetu. Nyumbani, nyumbani mwa Bwana, mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Nyumbani, nyumbani mwa Bwana, mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Pia utakasa miili yetu na roho zetu, pia utakasa miili yetu na roho zetu. Pendo hilo lililotuunganisha latufanya tukae wote kwa pamoja. Pendo hilo lililotuunganisha latufanya tukae wote kwa pamoja, nasi tupendane kama Bwana Yesu alivyotupenda. Nasi tupendane kama Bwana Yesu alivyotupenda. Pendo hilo lililotuunganisha latufanya tukae wote kwa pamoja. Pendo hilo lililotuunganisha latufanya tukae wote kwa pamoja. Nasi tupendane kama Bwana
Yesu alivyotupenda. Nasi tupendane kama Bwana Yesu alivyotupenda. Nyumbani mwa Bwana mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Nyumbani, nyumbani mwa Bwana mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Pia utakasa miili yetu na roho zetu, pia utakasa miili yetu na roho zetu.
Upendo
Huvumilia, hautahesabu mabaya, wala haujivuni, hauna kiburi.
Upendo wa kweli ni amani. Upendo huvumilia, hautahesabu mabaya, wala haujivuni,
Hauna kiburi.
Upendo wa kweli ni amani. Nyumbani,
Nyumbani mwa Bwana mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Nyumbani, nyumbani mwa Bwana mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Pia utakasa miili yetu na roho zetu, pia utakasa miili yetu na roho zetu.
Nyumbani,
Nyumbani mwa Bwana mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja.
Nyumbani,
Nyumbani mwa Bwana mkate moja, divai ni moja, ni moja, hilo ndilo pendo lituunganishalo kwa pamoja. Pia utakasa miili yetu na roho zetu, pia utakasa miili yetu na roho zetu. Pendo hilo lililotuunganisha na tufanya tukae wote kwa pamoja. Pendo hilo lililotuunganisha na tufanya tukae wote kwa pamoja. Nasi tupendane kama Bwana Yesu alivyotupenda. Nasi tupendane kama Bwana Yesu alivyotupenda. Pendo hilo lililotuunganisha na tufanya tukae wote kwa pamoja. Pendo hilo lililotuunganisha na tufanya tukae wote kwa pamoja. Nasi tupendane kama Bwana Yesu alivyotupenda. Nasi tupendane kama Bwana Yesu alivyotupenda.
Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa tumebakiwa na kwaya mbili. Kwaya kuu Korogwe ndio wanaingia wanaimba, na tuna kwaya moja, kwaya Glory kutoka Anglican Korogwe. Tafadhali kwaya kuu Korogwe karibuni, na kwaya yetu ya mwisho itakayotufungia uimbaji huu waanze kujipanga tafadhali. Na baada ya kwaya ya mwisho kuimba, basi tutatulia ili Baba Askofu aweze kufunga siku yetu ya leo na kutupa matokeo ya uimbaji huu. Asante.
Asante sana kwaya kuu Korogwe. Asante, tunawakaribisha kwaya ya Glory kutoka Anglican Korogwe. Karibuni sana, na hiyo itakuwa ni kwaya yetu ya mwisho siku hii ya leo. Karibuni waimbaji.
Yes.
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 Se.
Yes. Yes.
Mungu Baba ni wa wote, Mungu Baba ni wa wote, ameachiliwa ndani ya wote, ameachiliwa ndani ya wote, ili mradi uishi sauti yake, ili mradi uishi sauti yake.
Mungu Baba, oh,
Mungu Baba ni wa wote, Mungu Baba ni wa wote, ameachiliwa ndani ya wote, ameachiliwa ndani ya wote, ili mradi uishi sauti yake, ili mradi uishi sauti yake.
chanzo cha baraka, moyo wa moyo, ili tu Mungu
Baba
Mungu Baba ni wa wote, Mungu Baba ni wa wote, ameachiliwa ndani ya wote, ameachiliwa ndani ya wote, ili mradi uishi sauti yake, ili mradi uishi sauti yake.
chanzo cha baraka, moyo wa moyo, tuishi mapenzi yake, umupende, umpende yeye. Mungu Baba ni wa wote, moyo wa moyo ni wa wote, chanzo cha baraka ni wa wote, kwa kuwa Mungu ni moja tu, jina lako ni moja tu, aliyeumba ni Mungu mmoja tu. Theolojia haijawahi kuumba, saikolojia haijawahi kuumba, lakini wote wana pumzi yako Baba, lakini wote wana uhai wako Baba. Acha niimbe, wewe Baba ni wa wote. Acha nikutukuze, Yesu ni wa wote. Oh. Tazama ilivyo vema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja, tukifundishana, tukionyana, tukielekezana neno lake, tuishi kwa upendo kama mafuta yamiminikayo ndevuni mwa Haruni, ndivyo upendo wa moyo kwetu sisi. Hey! Kuimba na kucheza chanzo ni moyo, kuzaa na kuongezeka chanzo chake ni moyo, kutoa matunda ya shukrani chanzo ni moyo. Oh, Mungu Baba
Mungu Baba ni wa wote, Mungu Baba ni wa wote, ameachiliwa ndani ya wote, ameachiliwa ndani ya wote, ili mradi uishi sauti yake, ili mradi uishi sauti yake.
tumupende yeye. Yesu huyu
Mungu Baba ni wa wote, Mungu Baba ni wa wote, ameachiliwa ndani ya wote, ameachiliwa ndani ya wote, ili mradi uishi sauti yake, ili mradi uishi sauti yake.
chanzo cha baraka ameachiliwa, moyo wa moyo umupende tu. Tusome Biblia kila siku. Umeachiliwa ndani ya wote, umeachiliwa ndani ya wote, ili uweze kuishi ndani ya moyo, ili uweze kuishi ndani ya moyo. Mungu Baba
Umeachiliwa ndani ya wote, umeachiliwa ndani ya wote, ili uweze kuishi ndani ya moyo, ili uweze kuishi ndani ya moyo.
umeachiliwa
Umeachiliwa ndani ya wote, umeachiliwa ndani ya wote, ili uweze Kuishi ndani ya moyo, ili uweze kuishi ndani ya moyo.
Mungu Baba, Mungu Baba,
Oh.
Umeachiliwa ndani ya wote, umeachiliwa Mungu Baba, umeachiliwa mataifa yote Baba, umeachiliwa kwa wanene na wembamba Baba, umeachiliwa kwa wafupi na warefu Baba, Mungu Baba, umeachiliwa, umeachiliwa Tanga yote Baba, umeachiliwa kwa vijana na wazee Mungu Baba, umeachiliwa. Tazama ilivyo vema na kupendeza pendeza sana, ndugu wakae pamoja kwa umoja, tukipendana, tukifundishana neno lako, tukionyana kwa neno lako Baba, umeachiliwa wewe Yesu,
Umeachiliwa ndani ya wote, umeachiliwa ndani ya wote, ili uweze kuishi ndani ya moyo, ili uweze kuishi ndani ya moyo.
siku ya leo tunakusifu, tukuinue wewe, umeachiliwa
Umeachiliwa ndani ya wote, umeachiliwa ndani ya wote, ili uweze kuishi ndani ya moyo, ili uweze kuishi ndani ya moyo.
Mungu Baba, Mungu Baba, tukusifu kwa kusoma Biblia. Yeah.
Oh.
Washangilieni, ndio wanakaribia kumaliza sasa. Ukiona hivyo ujue ndio wanamalizia. Washangilieni. Na hii ndio kwaya yetu ya mwisho.
Alashima.
Asanteni sana waimbaji wetu mliotumalizia zoezi hili. Naomba kuweka tangazo moja tu. Wenzetu wapiga tarumbeta wamefanya kazi kubwa ya kuongoza maandamano kutoka kule Old Korogwe mpaka hapa. Kwa hiyo hatukuona sababu ya kuwapa nafasi tena ya kuimba na vyombo vyao hapa mbele. Mmefanya kazi kubwa, Mungu awabariki. Lakini kuna kitabu chetu cha tarumbeta ambacho hatukioni mahali kilipo. Tafadhali ambaye anacho akirudishe kwa wapiga tarumbeta pale. Ni kitabu muhimu sana cha muziki. Aliye nacho tunaomba atusaidie kuwapatia wapiga tarumbeta. Baada ya kusema hayo, naomba tujipongeze sisi sote kwa makofi mengi na vigelegele kama inawezekana. Amen. Sasa naomba nimkaribishe Baba Mkuu wa Jimbo la Tambarare ili aweze kumkaribisha Baba Askofu aweze kuleta matokeo ya uimbaji huu, lakini na kutufungia. Asanteni sana. Karibu mkuu wa jimbo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie nafasi kwanza kumshukuru Baba Mchungaji Mboko kwa uratibishaji mzuri. Hebu kwa pamoja tumpongeze kwa makofi mengi kwa kazi hii nzuri. Asante Baba Mchungaji. Na mimi bila kupoteza muda niseme kwamba tunawashukuru sana. Lakini kwa nafasi hii tafadhali Baba Askofu nikukaribishe uweze kuzungumza yale ulionayo na halaiki hii. Karibu tafadhali baba. Makofi kwa Yesu wakati baba anafika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Pendwa mgeni rasmi wetu wa ibada hii na tamasha hili la CCT katika mkoa wetu wa Tanga, ndugu yetu Godlisten Moshi kutoka ofisi ya CCT Dodoma, watumishi wenzangu mliopo, katibu mkuu, wachungaji, baba dini, Vika General na waimbaji wote na washarika. Hakika ni siku ya kumshukuru Mungu sana. Unatamani mambo yaendelee tu, yaendelee tu, yaendelee tu mpaka hata kesho, kwa kuwa kuna baraka kubwa hapa. Kuanzia ile kwaya ya wanaume pale mwanzoni ilipotuanzishia mpaka hapa mwisho, kwaya yangu iliyoimba vizuri hapa mwishoni, tunapenda kushukuru sana. Naomba tujishangilie sisi wote kwa makofi mengi kwa kazi nzuri iliyofanyika. Nilijipa kazi ya kukagua, sikuwa nimepewa kazi hiyo, nimejipa mwenyewe kwa sababu ni mwanamuziki, nimeihijack nafasi hiyo kukagua na nitoe matokeo kwaya ya kwanza mpaka ya mwisho hapa kwa vipimo vya kitaalamu, kwa vipimo kabisa. Lakini labda nianze kutoa mawazo machache. Kwa kweli uimbaji ni mzuri na ni matazamio yangu kwamba mwaka ujao tutaboresha zaidi. Tutaboresha zaidi tena, labda tutaona tutakavyofanya. Tuanze labda huko kwenye wilaya huko, watu huko tuwe na matamasha yale ya kiwilaya, kwaya ziimbe kule, ndipo tuchuje itakaofika hapa kwenye ngazi ya mkoa, si ndivyo? Inawezekana hiyo, tutachuja kidogo ili wengine basi watakuwa wameishia huko huko huko, tukutane watu wachache huko juu huko. Lakini niseme uimbaji wetu unazidi kuwa na changamoto nyingi. Kuna kupanda na kushuka na kuingiliwa kwa wingi sana nyimbo zetu siku hizi. Na hili nalisema kwetu sisi wa CCT, tusipoangalia uimbaji wetu unapotea sana. Kwa turudi katika misingi yetu kutokupoteza sana uimbaji wetu. Lakini nimeona walimu walivyotunga nyimbo vizuri, na hapa nawapongeza sana walimu kwa jinsi ambavyo mmeingia katika kutunga nyimbo nzuri. Ongezeni ujuzi zaidi wa utunzi, ongezeni kipawa zaidi katika kutunga nyimbo ili maneno yasijirudie sana, maneno yasijirudie sana, maana yakijirudia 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 sana inachosha msikilizaji.
Lakini sio maneno tu, hata note zenyewe zisijirudie sana. Kwa yangu moja nikawaambia mnaimba maneno machache sana. Wakasema basi, wakachukua Zaburi ya 23. Wakasema si ndefu. Lakini sasa hizo note ukizisikiliza ni yale yale tu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi yeye huniongoza, mpaka mwisho. Si vinachosha? Si ungeweka mapambo mapambo humo kidogo na kuongeza kidogo. Kwa hiyo walimu tujitahidi sana, tujitahidi sana katika utunzi wetu. Na Biblia tulikuwa tunajadiliana hata na Vicar General hapa kwamba Biblia yetu imejaa masomo mengi sana. Unaweza kuchukua somo lolote ukalitungia wimbo pale likatoa wimbo mzuri sana. Kwa mfano ili kwaya yetu tunaifahamu iliyoimba hapa juzi juzi, ile kwaya ya SDA inayoimba Kishindo cha Wakoma. Nani asiyeifahamu? Si mnaifahamu Kishindo cha Wakoma? Sasa ile text alivyoichukua na ile alivyoweka pale Kishindo cha Wakoma kilivyowatoa wale waheshimiwa wale. Wameweka ujazo na wakaweka na muziki, mambo yakawa mazuri. Ni wimbo wetu tunaofahamu na kuupenda sote. Theolojia iwe nzuri katika utungaji wetu. Lakini pia tuombe walimu na wachungaji, labda tuombe kwenye makanisa yetu, kwaya zetu zisiruhusiwe kwenda kurekodi bila kupitia kwenye macho mengi. Sijui nasema, sijui kama naeleweka vizuri hapo. Yaani kwaya imeimba tu huko tunashangaa tayari ina rekodi, kwa hiyo ina rekodi vitu wa ajabu ambavyo theolojia yake haikamatiki vizuri na muziki wake haukamatiki. Sisi wa mkoa wa Tanga tuwe tofauti. Na nayasema haya kwa kiongozi wetu wa CCT ajue kwamba sisi Tanga tuko vizuri. Tuko vizuri, tunataka kuweka mambo yetu yawe vizuri. Na siku watakapotuandaa kutupambanisha na mikoa mingine, sijui Dar es Salaam, kama Dar es Salaam wanaweza kutuchezea hapa, haiwezekani. Au Arusha, haiwezekani. Tukiingia tunaingia kwa kishindo sisi hapa. Kwa hiyo hebu ukitaka kujua ukweli huu tupambanishe siku moja. Tupambanishe siku moja uone tunavyofanya mambo, sisi tuko vizuri hapa. Na nipende kuwatakia tu baraka za Mungu. Nyimbo zetu ni nzuri za mwaka huu na mwaka ujao tutaboresha zaidi. Kama nilivyosema, tunapenda kuwashukuru ninyi wote kwa kuhudhuria na kushiriki. Tunatakia baraka za Mungu mnaporudi kuelekea kwenye majukumu yetu mbalimbali. Mungu awatangulie katika kumtumikia, tukiendelea kudumu katika CCT yetu na kuipamba CCT katika maeneo yetu na wilaya zetu zote ambazo zimewakilishwa mahali hapa. Tunatumaini mwaka ujao hata zile wilaya ambazo hazikuwa na kwaya kabisa zitakuwa na kwaya ingalau moja zitakazoimba hapa. Sasa hapa mwisho kabisa, kwa kuwa mgeni wetu sasa unaondoka, ni kuombe ufike hapa mbele ili kwa niaba ya wana CCT mkoa wa Tanga tukutakie baraka za safari unaposafiri wewe na kundi lako. Na sisi tumeandaa alama ndogo tu, alama ndogo. Niombe Vicar General uisogeze alama yetu hapa, kabidhi Vicar General asogeze ile alama yetu hapa ili tuweze kumkabidhi, niweze kumkabidhi sasa mgeni wetu hapa. Hii ni alama yetu, tunaomba mkuu wa jimbo uitoe kwenye mfuko huu, utoe ndani ya mfuko huu, ibaki kwenye mfuko mzuri. Na hii bahasha inyoshe tu. Hiyo mifuko ya rambo ili tuaone ile zawadi yetu tunayompa hapa. Na utatupelekea salamu hata kwa familia. Hizi ni kwa ajili ya familia na machungu huko njiani. Mungu akubariki sana katika majukumu haya. Utupelekee salamu zetu nyingi sana na karibu tena katika mkoa wetu wa Tanga. Naomba tushangilie kwa makofi anapopokea salamu hizi. Asante sana. Ubarikiwe sana. Tunashukuru sana. Labda karibishe ndugu yangu Moshi, kama una neno mwishoni, ndipo tamuomba sasa kuingia kwenye maombi kukuombea baraka ya Mungu kwa safari. Karibu kwa neno la mwisho.
Asante sana Baba Askofu. Kwa niaba ya uongozi wa CCT mkoa wa Tanga, mimi nipende kutoa tu neno la shukrani. Shukrani kubwa kwa Mungu Nimeshuhudia, nimeona vipawa vingi vilivyoko mkoa wa Tanga. Tunavisikia huko, lakini leo nimejionea kwa macho. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Najua walimu na waimbaji wakati mwingine walikesha ili kujiandaa kwa ajili ya tukio hili, lakini watu wametumia pia gharama, wameshona sare. Ndio mambo ambayo mimi naweza kuassess. Wakati baba askofu yeye ana assess uimbaji, note ni nani, mimi nina assess tu mengine kabisa. Na nimeyaona na nimeona jinsi ambavyo kila mmoja amekuwa na moyo wa kujitoa kwa ajili ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Mimi nisiwe tena na maneno mengi, ila nipende kuwashukuru na kuwapongeza sana kila mmoja wetu kwa jinsi ambavyo ameshiriki. Nilikuwa nina wasiwasi kwa muda ulivyokuwa unakwenda, nilikuwa na angalia nyuma, nasema tutajikuta tumekaa tu hapa mbele na baba askofu na dini na viongozi wa dayosisi na wachungaji, lakini mpaka muda huu kanisa bado limeenea tena mpaka kule nje. Hebu tupige makofi ya furaha tukimwambia Mungu wetu asante kwa kuwa ametutendea. Ninaamini mwakani kutakuwa na tukio kubwa kuliko hili, na yamkini halitakuwa tena la ndani, litakwenda hata kwenye viwanja vikubwa zaidi. Kwa hiyo ninaamini kwamba Baba Askofu, na kwa zawadi nilizopewa, hata nikiaga nyumbani narudi Tanga, anaweza kuwa anauliza kila siku mwezi wa 5 ukifika, kwani unaenda lini Tanga tena? Kwa hiyo ninaamini Mungu atanipa neema, nitaweza kushiriki pamoja na ninyi. Wachungaji kutoka katika makanisa yetu, sharika, pastoreti na mitaa yetu, kazi yenu ni kubwa. CCT hakuna namna inavyoweza kufahamika kama si ninyi kwenda kuisemea, lakini kwenda kushirikiana katika ngazi za wilaya, hata kwenye kata tulizopo. Tujenge umoja wetu, kwa maana umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Baba Askofu, nikushukuru tena wewe kipekee, na nipende kutoa shukrani za pekee kwa babangu Askofu Mkuu, Baba Askofu Maimbo. Mimi ni baba yangu kabisa. Ninaomba salamu hizi zimfikie kwamba mwanaye amemsalimu, na nashukuru sana kwa uongozi wake katika mkoa wetu wa Tanga, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.
Basi tunashukuru. Tunapofikia mwisho, niombe sasa tusimame tufanye maombi na kuweza kutawanyika tukiimba sababu hii na msifie. Sababu hii na msifu Yesu. Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, sifa na tukuzo tunakurudishia wewe, kwa maana unastahili Bwana. Asante kwa nafasi hii uliyotupa ya kuwepo katika nyumba yako kuanzia asubuhi, sisi wa CCT mkoa huu wa Tanga, kwamba umetukutanisha mahali hapa kuendelea kukuimbia, kukusifu na kukuabudu wewe kwa ukuu wako. Nakusihi endelea kutulea katika malezi ya kiroho ndani ya CCT, ili umoja huu ukawe na nguvu zaidi ya kusimama mbele za watu wako na kuishuhudia kweli yako kwa uaminifu mkubwa. Asante kwa kila kwaya iliyohusika mahali hapa, walimu wote ukawabariki, na waimbaji wa sauti zote, kila mmoja aondoke na baraka yako hapa. Wapiga vyombo, Tarumbeta, magitaa, vinanda na kila chombo kilichoko hapa na ngoma na mazeze yote ambayo yamekutukuza wewe, watu wako wakapokea baraka zako. Usafiri pamoja nasi tunapoondoka mahali hapa kuelekea majumbani mwetu na kule tulikotoka. Tukingie hatari na ajali zote njiani, tukafike salama, na mwaka ule mwingine ukatukutanishe tena, tukaendelee kuona ukuu na utukufu wako. Kipekee sana tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako ndugu yetu Godlizen Moshi na msafara wake ambao wanarudi kuelekea Dodoma. Kawatangulie katika njia hiyo, wafikishe salama kule Dodoma, wakaendelee na utumishi katika jumuiya yetu ya CCT. Wakingie hatari zote, waondolee mabaya yote, na kwa neema yako utupe tena wakati mwingine wa kukutana tukiwa wenye nguvu na afya, tukizidi kulihimidi jina lako. Sisi sote tunajikabidhi mikononi mwako jioni hii, tutoke na baraka zako, tukazidi kukutegemea daima. Kaa kwetu, usitupungukie, ee Mungu uliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Basi na tuenende kwa baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu. Sasa tuombe tarumbeta na ile ngoma ishikwe. Sasa kwa ajili ya kumsindikiza mgeni wetu mpaka pale nje, na washarika wote wenye vigelegele, wenye shangwe hizo, kwa kutupa mgudulo mzuri wa jinsi ya kutoka katika ukumbi huo. Asante sana.
Na msikilizaji wa Utume FM Radio popote pale ulipo, hadi kufika hapa sisi hatuna la ziada, tuna